Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yani SBL hapa ipo ya kutosha, bidhaa zote za SBL zipo, lakini na brand zingine za vinywaji. Ukija kwenye chakula wana menu bora kabisa, yani nikuhakikishie kabisa, mimi mwenyewe kabla ya press hapa nimeshaweka oda yangu na nitakula. Wana chakula bora, wana wahudumu bora, lakini pia mandhari, mara zote wamekuwa wakitengeneza mazingira ambayo ukifika una feel kabisa uko kwenye mgahawa wa hadhi. Gharama ya chakula ni nafuu, lakini hadhi na mazingira ambapo wameyatengeneza ni ya kipekee sana. Ni sehemu ambayo mimi najua warembo, mabinti wanapenda akifika sehemu apate sehemu ya kupiga picha. Hapa papo pana mazingira hayo, utapiga picha, utaweza kupata sehemu ya kuposti, lakini cha menu pia ya kusnap. Unajua watu siku hizi unapiga kwanza picha ndio unaanza kula. Kwa hiyo vyakula vyao vinafaa kabisa, lakini ni gharama nafuu na mazingira mengine ambayo mimi napenda sehemu ambayo sipati shida ya parking na usalama wa chombo changu unapopaki, lakini mazingira pia ambayo unaweza kufanya vikao vyako mbalimbali kwa sababu ni sehemu rahisi kufikika. Ukimwelekeza mtu tu niko Millennium Tower. Kwa hiyo hata wale watu ambao wa mchana unataka kufanya kikao na mtu meeting ya haraka haraka, hapa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kesho watu waje, sitaki kumaliza maneno mengi, lakini The New Montana Lounge itaenda kufanya mapinduzi na kesho tunafanya burudani aina yake. Yeah.
Tuweke sawa ile Billnass.
Yeah.
Kweli maokoto yako kwenye show lazima uwe na milioni 10 plus.
Inaweza kuwa zaidi ya hapo, inaweza kuwa chini ya hapo. It depends na aina ya show na commitment na namna ambavyo tunazungumza, kwa sababu tunachotazamia kwenye show ni ku earn. Hii ni biashara, but earnings ziko za aina nyingi. Mara zote haiko katika kwenye cash peke yake. Mimi nakuza tasnia yangu, nawekeza uwekezaji kwa aina nyingi. Kwa hiyo kama kuna sehemu, kuna mazingira ya ambayo naona kwenye uwekezaji wangu kuna tija ama kuna faida, tunaweza kwenda below the budget yetu au tunaweza kwenda beyond the budget yetu. Kwa hiyo bei zetu haziko stagnant kwamba zimekaa sehemu moja, lakini kwa sasa hivi unajua playlist imeongezeka, tumekuwa na ngoma nyingi, tumebadilisha vitu vingi, timu imeongezeka, kwa hiyo tumepandisha gharama zetu, na kwa nyimbo ambayo nimekuambia inaenda kutoka, gharama zitapanda tena zaidi. Kwa hiyo watu waje Montana Lounge kwa sababu baada ya hapo unaweza usinione kirahisi tena. Bwana mshikaji wangu Idris pia namualika The New Montana Lounge, anaweza kuja pia. Bado tuna ajira, hatujapata wapishi wa kutosha, sababu Idris najua anapika pika na nini. Jikoni tunahitaji watu, naweza kumwombea kazi. Mkurugenzi niko naye hapa, mmiliki niko naye. Wafagiaji wanahitajika pia jamani, na kijana mmoja anaitwa Idris ni mrefu kabisa. Mkikosa fagio mnaweza mkamtumia akafagia mwenyewe. Ana kipaji kizuri cha kupika, lakini anadokoaga mboga. Kwa hiyo Idris karibu, usisite kuja. Najua viwalo vya kutoka maeneo haya huna, lakini nitakuazima ndugu yangu. Au sio? Yeah.
Sawa, tunashukuru jamani, tutafanya one to one baadaye tumalize press yetu.
Yeah.
Pia
Bwana, tukutane The New Montana Lounge jamani. Hata nyie pia mnaalikwa na mnaweza kualika watu wenu. Yeah.
Hapo tayari tutapiga 1 on 1.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.